Tunakutana tena siku ya leo kwa ajili ya vipindi vyetu mbalimbali tunavyoendelea navyo vya kuweza kuelimishana, kuwekana sawa ili kupata majawabu ambayo wakati mwingine inawezekana akawa ni magumu kwetu au tunakosa njia ya kuyasimamia au kuyaendea. Na leo mada yetu ya leo inasema sifa 10 stahiki za kiongozi bora anayepaswa kuongoza jamii kwa mafanikio. Sifa 10 stahiki za kiongozi bora anayepaswa kuongoza jamii kwa mafanikio. Mara nyingi katika maisha yetu ya kila siku tunayoishi, kutafuta riziki, kufanya shughuli mbalimbali zinazotuzunguka, lazima ukumbane na kiongozi au lazima uwe na kiongozi. Kiongozi ndio mfungua maono au kiongozi ndio mwonyesha njia. Ukishakuwa sehemu yoyote ukaona kwamba kiongozi hapa hakuna, ujue kabisa hilo ni tatizo lingine na ni tatizo kubwa zaidi. Labda tuangalie kiongozi ni nani. Kiongozi ni yule mtu aliyekubalika na kuaminika na jamii husika katika kuwaongoza au kuwatumikia, aidha kwa kuchaguliwa au kwa kuteuliwa, kwa lengo la kusimamia maoni na mawazo na kuyatafutia ufumbuzi, yani utatuzi. Kwa hiyo tunaona kabisa kiongozi ni yule mtu aliyeaminika, na kiongozi pia lazima aaminike, akubalike na aheshimike. Kwa hiyo paka anaenda kwa kiongozi, anazo sifa zake za kuwa kiongozi, kuwatumikia jamii au kuitumikia jamii au kuitumikia taasisi ambayo inapaswa kutumikiwa au kuongozwa, ili iweze kuwa na matokeo chanya ya mafanikio, ili na watu waweze kuishi na kupata riziki za hapa na pale. Tunaposema neno mafanikio, nalo hebu tuliangalie neno mafanikio. Mafanikio ni ile hali ya ukamilishwaji wa malengo yanayopitia au malengo yanayopitia nchi au jamii au mtu binafsi, ustawi wa jamii, afya njema, wa hadhi. Hivyo mafanikio ni ufanisi. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia mafanikio kwa neno fupi kabisa ni ufanisi. Ufanisi ndio mafanikio yenyewe, kwa sababu ukifanya vizuri mipango yako yote, viongozi wamekaa wakashikamana vizuri, wakaweka malengo yao stahiki, malengo yanayotakiwa, malengo yaliyosasishwa na wanachama, basi yakiwekwa vizuri, yanapokuwa yamefikiwa au yamefikiwa au kufanikiwa, tunasema huo ni ufanisi. Kwa hiyo tumejua nini maana ya kiongozi aliyekubalika na kuheshimika kwa lengo la kusimamia mawazo ya wanachama au mawazo ya wanajamii na kuweza kuwa sehemu ya uwakilishi kwa pale ambapo anapaswa kuwa mwakilishi. Labda tuangalie tena uongozi ni nini. Baada ya kuchunguza neno uongozi, tumepata maana nyingi sana. Jaribu kufungua fungua vitabu vya hapa na pale kutafuta neno uongozi ni nini, tukapata maana nyingi sana. Hata kwenda kwa wanafalsafa mbalimbali, tulimwona ndugu yetu John Maxwell, naye alisema la kwake. Yeye alisema uongozi ni kama ushawishi, hakuna zaidi, hakuna dogo. Umeelewa hapo? Maanake uongozi ni kama ushawishi, hakuna zaidi, hakuna dogo. Kwa maana uongozi una limit, alafu hauna limit, lakini una limit.
Unaelewa hapo? Kwa hiyo unavyokuwa kufuata neno maana uongozi, maana zake huwa zinakuja na njia nyingi. Na baada ya kuangalia zaidi uongozi ni nini, yani uongozi ni kushawishi au kushawishika au kushawishi kundi la watu kuamini na kutenda kwa azimio kuelekea wema zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba uongozi ni kuangalia kwa mafanikio na kuangalia wema zaidi, yani tufike kwenye malengo stahiki zaidi kwa pamoja. Ndio maana ya neno uongozi. Sasa katika uongozi kuna vitu vingi vinavyofanya uongozi kuwa bora, na sisi tumesema kwamba kiongozi bora anayepaswa kuongoza jamii kwa mafanikio. Kwa hiyo ili kuongoza jamii kwa mafanikio, kuna vitu vya kufuata ili kuweza kupata matokeo chanya. Matokeo chanya yatakayoivusha taasisi kwenda kwenye malengo au kwenye kilele cha malengo yake ambacho wamekubaliana au tumekubaliana kufanikisha. Na moja kati ya element namba moja ambayo inaweza kufanya uongozi kuwa superb, kuwa super, kuwa uongozi bora, namba moja ni mawasiliano. Mawasiliano yamebeba element namba moja ya uongozi bora. Mawasiliano yanafanya nini? Mawasiliano yanaongoza ubora na ufanisi. Kwa hiyo uongozi bora, washiriki wa timu hiyo hutegemea sana mawasiliano ili kurahisisha au kufacilitate baadhi ya shughuli ambazo zipo kwenye malengo yao. Kwa maana tunavyokuwa na mawasiliano bora, tunafungua mipaka ya kutekeleza majukumu yetu kwa asilimia fulani kwenye utendaji wetu na kupeana feedback, wakati tufanye na utatuzi pia wa baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika kufanyika au kufanyiwa utatuzi. Kwa hiyo tunaona mawasiliano ndio key point ya kila jambo kwenye mafanikio ya watu ambao wanaongoza. Kwa sababu unavyosema uongozi ni timu ya watu ambao aidha ni wawili, watatu mpaka watano. Kwa hiyo kama hawa wameshikamana vizuri, wakawasiliana vizuri, wakapeana feedback, I think kwamba hatutaweza kuanguka, tutafanikiwa. Namba mbili, tunaangalia usikivu. Uongozi unapaswa kusikilizana, kuheshimiana na kuchukuliana. Ushauri, mwongozo ni njia ya kusaidiana kutatua na kuaminika, kwa maana ya uaminifu. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja kwamba uongozi tunapaswa kusikilizana, kuheshimiana, kuchukuliana ili taasisi ambayo tunaiongoza tuweze kuvuka. Tukiwa bado hatujasimama imara kwenye sekta ya usikivu, tusitegemee miujiza kwenye mafanikio. Swala la tatu au jambo la tatu, kujiamini. Kiongozi unatakiwa ujiamini kwa wema. Tena tuseme ni kujiamini kwa wema, kwa sababu unaweza kujiamini na kiburi, mawazo mabaya, mawazo yasiyo na malengo, kosa future, ukajiamini tukawa kama ni kiongozi wa ajabu zaidi kupita katika jamii hiyo. Kujiamini, ujiamini kwa wema, uwe na uhakika, uwe na feedback, uwe na ushirikishwaji wa viongozi wenzako ambao unaongozana nao, ili lenu mtakaloliamua liwe moja.
Sio unakuja na kujiamini kuna wagao wenzako unataka usimame peke yako. Uongozi ambao tunasema uongozi maanake ni timu ya watu, kwa maana lazima kwa mtiririko wa zile ngazi zilizoko chini yako lazima ziwe na ushirikishwaji, kuwe na ufanisi na utendaji ambao umekaa sawa. Tujihadhari na viburi. Viburi kwa lugha nyingine wanatumia lugha ngumu sana ambayo singependa kuitumia hapa, lakini kiburi sio sehemu ya uongozi bora. Ni sehemu ya uongozi ambao tunasema uongozi mbovu zaidi. Lakini mnavyokuwa mmejiamini kwa uzuri, kwa amani, kwa upendo, basi naamini kwamba mtatenda mambo mazuri sana ambayo hayatamkera mtu yoyote au kumrudisha nyuma. Namba 4, tuseme uwakilishi. Ukishakuwa kiongozi wa sehemu yoyote, wewe ni mwakilishi. Yaani ukishaanza kuwa hata kiongozi wa ndani ya familia, kumbuka wewe utaiwakilisha familia kwenye vikao vya ngazi za juu zaidi au kwenye mamlaka ya juu zaidi. Ukishakuwa kiongozi wa mtaa, utawakilisha kwenye kata. Ukiwa kiongozi wa nyumba kumi, utawakilisha kwenye uongozi wa mtaa. Ukiwa kiongozi wa jimbo, utaenda sehemu ya mkoa. Ukienda kwenye mkoa, basi wewe utakuwa unawakilisha taifa. Kwa hiyo uwakilishi wa uongozi unategemeana na sehemu uliopo ni wapi na ufanye nini. Kwa maana kwamba unapokwenda kuwakilisha, hauendi kuwakilisha mawazo yako peke yako. Kama unawakilisha mtaa au unawakilisha kikundi cha jamii kilichokuzunguka, unawasilisha mawazo ya wanajamii. Kwa hiyo unavyowakilisha, unatakiwa uwakilisha yale ambayo mnajadiliana kwenye vikao mara kwa mara na yanahitaji utatuzi ngazi zinazohusika. Na ukishapata taarifa hizi, unabidi uwarudie wanachama, uwape feedback, kwa sababu zile taarifa ulizoziwakilisha sio za kwako. Ni taarifa kwa ajili ya taasisi yako. Kwa hiyo unapaswa uwaambie nimewakilisha 1, 2, 3 kwa lengo la hii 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 kama tulivyokubaliana. Okay, wanakuwa ni kitu kimoja. So wanakuja tena viongozi wengine mamlaka wanauliza, hawajui hiki hakijulikani. Kwa maana wanachama ni sawa na kwamba wamekuchagua, lakini wewe ukajiongoze wewe na ufanye mambo yako unayotaka. Kwa hiyo tunaamini kabisa uwakilishi bora wa viongozi kwenye idara nyingine unasaidia sana na unajenga sana jamii kuweza kuendelea mbele zaidi. Jambo la tano ni kufanya maamuzi, kutatua matatizo. Kufanya maamuzi na kutatua matatizo. Hii ndio element nyingine kubwa ya uongozi. Uongozi lazima uwe na maamuzi, lazima utatue matatizo, kwa maana uonyeshe njia ya hili jambo. Mimi ni kiongozi, nafanya 1, 2, 3. Nafanya maamuzi haya na natatua jambo hili. Kwa sababu unavyokuwa unafanya vikao vya mara kwa mara na wanachama wako, huwezi kukosa jambo la kutatua kama ni kiongozi mwenye maono. Kwa maana kiongozi unatakiwa uwe na maono. Ili ukishakuwa na maono, kufanya maamuzi na kutatua matatizo halitakusumbua. Utakuwa umesimama sehemu nzuri. Kwa hiyo kwenye kufanya maamuzi nako inategemea, unatakiwa uangalie vitu vingi vinavyokuzunguka, upate ushauri wa wahusika, ushauri wa kitaalamu na kufanya mambo kwa usahihi pasipo kuharibu, kwa sababu vitu vingi kwenye system vipo na vina utaratibu wake. Usije ukakiuka ukafanya tofauti ikavuruga taasisi. Jambo la sita ni kujihamasisha. Kiongozi lazima uwe na nguvu ya kuhamasisha, kujenga hoja kwa mafanikio. Kwa maana kwamba kiongozi lazima uwe na ushawishi. Kiongozi unatakiwa ukubalike, unachokisema kieleweke na kikubalike. Kwa hiyo tunapaswa kujihamasisha, kwa maana kujihamasisha, wewe ujihamasishe, uwe na hamasa kwa yale unayotenda, kwa maana kwamba umebeba maono ya taasisi. Unavyokwenda tofauti na maono, ujue tayari kabisa unaharibu au unavuruga. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia haya ili tuvuke salama. Kiongozi unatakiwa uwe namba 7. Kiongozi unatakiwa uwe na uhakika na kujiamini.
Kiongozi unatakiwa uwe na uhakika. Yaani haya mambo nayafanya yawe na uhakika. Sio kiongozi umekuja tena huna uhakika, labda unaropoka tu ovyo ovyo, vitu havipo kwenye utaratibu, unaharibu. Kwa maana unaanza kujipunguzia heshima yako. Tumekuchagua kwa kuheshimu kwa sababu tunafahamu heshima yako, lakini sasa unavyokuja tofauti unafanya heshima yako idondoke au ishuke. Kwa hiyo inapaswa kwamba uwe na uhakika na mambo unayoyafanya. Namba 8, uwezeshaji. Kiongozi tukiwa ni kiongozi, uwe kinara, uwezeshe yale mambo ambayo yanayokuzunguka kwenye eneo lako unalolifanya. Wewe tukiwa uone dira, uonyeshe njia, wezesha mafanikio, uwezesha utatuzi wa mambo ambayo yanayozunguka. Hiyo ndo sifa itakayokufanya uwe kiongozi bora. Na ukishakuwa na element kama kuwezesha, mambo yatakuwa mazuri. Hata ukiongea na hoja yoyote utakusikiliza, sababu wanakuona wewe ndo mtetezi sahihi kwa wakati huo. Namba 9, tunasema majadiliano. Unapokuwa kiongozi ni lazima uwe na majadiliano supabu. Ujipange kutoa majadiliano mazuri yenye njia, yenye maono, iliyobeba maono, na utoe mwelekeo ambao unaleta njia sahihi zaidi. Namba 10, tunasema utetezi. Kiongozi lazima uwe mtetezi, lazima uitetee taasisi yako. Kiongozi lazima ulinde taasisi yako, sababu ile ndio familia yako. Wanakuangalia wewe unafanya nini, wanakuangalia wewe unaleta nini. Unapokwenda kwa kutoa kwamba jambo fulani haliko sawa, unatakiwa uwe mtetezi kwa kuangalia rules and regulations ambazo zinakuzunguka. Unapokuwa na hizi rules au tools ambazo zinakuzunguka, ni rahisi sana kuona namna ya kuwezesha na kutetea. Lazima utetea familia yako hiyo, lazima utetee viongozi wenzako. Wakati mwingine unaweza kuwa kiongozi, unaona kabisa kuna kiongozi ambayo tayari amesha, lugha ya leo tunasema ameshajichanganya. Sasa kama amejichanganya na nyie ni viongozi kama tendaji, mnamwachia anashambuliwa, inatakiwa mnyie mumtetee, mumjengee hoja ili abaki salama, ili aweze kuwadhibitishia kila ambacho mnahisi kwamba alikosea. Ndugu zangu, elementi za uongozi ziko nyingi sana, lakini kwa hizi chache 10 ambazo tumeandalia au nimeandalia siku ya leo, basi hebu tuzichukue tuzifanyie kazi. Naamini kwamba hakuna gumu kwenye umoja, kwenye ushirikishaji. Lakini pia ni kuombe utakapofungua na kusikiliza hii pale chini usiache bila kudondosha comment. Kudondosha comment ili yale ambayo yamebaki au ya mengine tunaongea tuyaongeze zaidi, tunaweza kuandaa kipindi kingine mbele tukayasogeza kule. Kwa hiyo ili kwa pamoja, ili tuweze kutumia ukurasa wetu vizuri, tuweze kuelimishana, kuelimika na kuelimisha wengine pia, kwa sababu jamii moja ikielimika, ya pili nayo imeelimika na ya tatu imeelimika. Tuna imani kwamba katika mkono huo tunafanikiwa. Basi usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Usisahau, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya nguvu ambayo unazidi kutupa nguvu kwenye channel hii. Na namba ya simu yangu basi utaiona hapa mbele kwenye dashboard, wakati kabla hujafungua link au baada ya kufungua link unaiona, kwa sababu itembee iko pale pale namba ya simu kwa jina langu kama unavyoona kwenye hapo hapo. Basi tuweze kushirikishana ili tupate majawabu sahihi. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.